Zungumza sasa kwenye mpango sakata zima ambalo sasa hizi linaendelea. Nimeona baadhi ya viongozi ama wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, watu kwa kada tofauti ndani ya serikali wanazungumza, wanashutumu swala la uzalendo, pengine wanamzungumzia mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye yuko katika ziara yake ya vyombo vya habari huko nje ya nchi. Hii kitafsiri na taswira nzima ya kisheria, watu ambao kwa kila siku wanakuja kutoa matamko kadha wa kadha tofauti tofauti juu ya ziara yake hii, na yenyewe kisheria, labda pengine ungetudadavulia ikoje? Lissu ana haki ya kufanya hivyo?
Labda niseme anachokifanya Mheshimiwa Lissu ni kutoa maoni, haijalishi umetolea ndani au nje, ni maoni yale yale ambayo yanalindwa na ibara ya 18 na mikataba mingi ya kimataifa ambayo inasisitiza kwamba jamani, muwe na uhuru wa kutoa maoni. Na kutoa maoni sio lazima maoni yawe mazuri ambayo unayopenda. Kama unapenda kusifiwa, ukikosolewa pia penda, chukua. Kwa hiyo sio lazima usifiwe muda wote. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto, lakini mimi niseme tu kwamba kila mtu atimize wajibu wake. Kama unafanya mazuri na mtu anakusema mabaya, watu wataona, watachuja. Kwa nini unahangaika na mtu ambaye anakusemea mabaya wakati unafanya mazuri? Watu si wataona. Yaani sawa sana useme baba nyumbani, useme baba anasema amepika pilau, useme kwa watoto. Siku hiyo amekuja amepikiwa pilau watoto. Alafu kuna mtoto anasema hamna, baba amepika, huu ni ugali sio pilau. Si watu watakula wataona. Kwa hiyo kama tunafanya maendeleo, mtu anayesema tuendelee, yataonekana maendeleo na watu watamchagua mwenye maendeleo. Kwa nini uhangaika na mtu ambaye unasema anasema uongo? Kwa mimi nafikiri jambo la msingi ni kwamba tuache kila mtu atoe maoni yake. Kama unavyotoa maoni kwamba huyo sio sahihi, yasikilize pia maoni ya wengine ambayo anasema hayaendani na yale matakwa yako au maoni yako. Kwa hiyo lazima watu wajue hilo jambo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo sahihi tu kutoa maoni yake. Kwa hiyo mimi nafikiri anafanya jambo sahihi kutoa maoni yake, kufumbua mambo ambayo labda hapa ndani watu wanaogopa kuyasema, wacha yaseme. Watu mwisho wa siku watachuja, ataona yatu mazuri hapa mabaya. Lakini mimi ninachoona ni kwamba kuna watu wanafikiri wao ni wazalendo zaidi ya wenzao. Uzalendo huonekani kwa kusema tu maneno, watu si wanaona vitendo. Kwa kama mzalendo watu watajua. Huna haja kusema mimi mzalendo, mimi watu ndo wanapima, wanajua nani mzalendo, nani sio mzalendo. Na uzalendo tunasema sio kuwa bega kwa bega na serikali, ni kuwa bega kwa bega na nchi yako. Huo ndo uzalendo.
Nashukuru sana Bwana Jebra Kambole. Pengine kama ulikuwa una kitu chochote cha kutueleza ama kuwaeleza watazamaji wetu wa Icon TV wapate kusikia kutoka kwako.
Kabla hujamalizia, nina swali moja kwa Jebra. Nafikiri kwa kauli ambayo umeweza pia kuizungumza itimizi kwamba kwa kile kitu ambacho anachokifanya Tundu Lissu kwamba kisheria ina maana kwamba yuko sawa kwa sababu anatoa maoni yake yeye kama Mtanzania pia. Lakini pia tumeona pia wakili mwenzenu nani Mashimo, anajulikana kama Mashimo, aliingia hapa kati, tukawa tumemwona kwamba akitoa comment ambazo zinamuonyesha kwamba kile ambacho anachofanya Tundu Lissu kwamba sio sawia yani. Sasa wewe kama wakili na ni wakili msomi pia, una kipi pia cha kuzungumza kuhusiana na hiki? Kwa sababu umesema kwamba kiko sahihi, lakini pia kwa upande mwingine tunamuona huyu naye ni wakili na naye anakuja anaonyesha kwamba sio sahihi kile ambacho anachokifanya Tundu Lissu.
Mimi nasema anachokifanya Tundu Lissu nimesema ni kutoa maoni. Na maoni sio lazima yawe mazuri. Kwa hiyo katiba yetu inasema kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake, lakini haijasema ana uhuru wa kutoa maoni ambayo yatapendwa na serikali au yatapendwa na kila mtu. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kutoa nini? Kutoa maoni yake. Na wala sio kosa, na wala itakuja kuwa kosa swala la kutoa maoni. Issue inakuja, je, anachokisema yeye? Kwa sababu kuna watu wameenda mbali mpaka wanasema huo ni uhaini. Sijui kama anafahamu maana ya uhaini, kwa sababu uhaini ni kutaka kupindua nchi, kuchukua hatua za kutaka kuteka Ikulu. Sidhani kama huo ni uhaini. Ni kutoa tu maoni jamani. Mimi ninavyoona chaguzi zinavyoenda sio sawa. Mimi ninavyoona watu walio ni hatua hazijachukuliwa stahiki za upelelezi dhidi ya kesi yangu. Mimi ninavyoona kuna uvunjifu mkubwa sana wa katiba, kwa sababu kuna manunuzi yanafanyika utaratibu haufuatwi. Sasa hayo ni maoni mtu. Mimi naona bunge linavyoenda sio sawa. Mimi naona bunge ni dhaifu kwa sababu lilichukua hizi hatua hizi na hizi na si sawa. Kwani tatizo nini? Kila mtu aone huko imara? Hapana. Kila mtu anatoa maoni yake. Kwa hiyo kama unaona mtu fulani maoni yake wewe yapendeze nayo, basi kaa kimya. Lakini kila mtu anatoa maoni kwamba mimi ninavyoona hili jambo jamani sio sawa. Sasa hatuwezi kuwa na mawazo aina moja. Sisi sio ng'ombe. Ng'ombe ndo anaenda kunywa maji, anatoka anaenda kwenye nyasi, lakini binadamu sisi tunafikiri. Kwa hiyo kuna huyu anawaza hivi, huyu anawaza hivi. Kwa hiyo kusema watu wanapaswa kutoa maoni ambayo yataifurahisha serikali.
Tusinge hata uhuru wenyewe tusingepata. Sasa ina maana kina Nyerere singebidi wanaisujudu serikali ya wakoloni.
Okay, pengine labda sasa takumalizia wakili msomi Jebra, wewe una kipi cha kuzungumza sasa hizi? Watanzania wanakuangalia wengi kuhusiana na hali nzima ya kisiasa, utawala wa sheria ambapo kama tumezungumza umetoa maoni mazuri. Nini pengine kifanyike nyie kama wataalamu wa sheria? Wananchi wengi sasa hizi pengine hata katiba yao hawaifahamu. Nini ambacho kingeweza kufanyika kikawasaidia Watanzania?
Mimi nafikiri kwanza niwashukuru nyie Icon kwa kuja kutembelea, kwa sababu hii ni fursa pia ya kutoa elimu kwa Watanzania. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwamba kwa viongozi wa serikali, wananchi wote tunapaswa tuheshimu katiba hii. Kuanzia rais, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mpaka wale wa ngazi za chini. Wanapaswa kuheshimu katiba, wanapaswa kuheshimu sheria. Kama sheria inaelekeza hivi, tufuate sheria. Tutoe matamko ambayo yanaendana na sheria, lakini ukitoa matamko ambayo ni maoni yako binafsi, watu hawatayaheshimu, na watu sio lazima waheshimu matamko, wanapaswa kuheshimu sheria. Kwa hiyo wananchi wajifunze katiba, wajifunze kutoa maoni, wasiogope, watoe maoni tu. Watu hapo, watu watawatetea, lakini watu watoe maoni, wasiogope kusema jambo ambalo linaonekana sio sahihi, na viongozi waheshimu sheria.
Nakushukuru sana Jebra Kambole kwa muda wako.
Asante sana.
Watu waendelee kutoa maoni na kama ambavyo amezungumza wakili msomi Jebra Kambole. Mimi naitwa Prosper Kaijage. Usisahau kusubscribe, like, acha comment yako juu ya ile ambalo amelizungumzia Jebra Kambole. Hii ni Icon TV. Hadi muda mwingine, bye bye.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.